Bado tunaendelea na harakati za Andunje, na hii ikiwa ni sehemu ya 8. Andunje, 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 na kuita mara tatu. Andunje kashindikana jamani, popote anapiga, ili mradi pawe mbali na macho ya watu. Anazama ndani ya disko la shule, huko nako kidume kinaharibu. Ni ndani ya harakati za Andunje na mabinti, hii ikiwa ni sehemu ya 8. Chombezo hili likiwa limeandaliwa na kuletwa kwenu na Ulimbo wa Simulizi. Ulimbo wa Simulizi unaweza kutupata kwa WhatsApp namba 0759 42 76 53. Msimuliaji wako ni mimi Rahma binti yake Musa, malikia wa Ulimbo wa Simulizi. Tuendelee sasa na Andunje wetu kujua je, ni nini hatima yake dhidi ya mabinti. Andunje yupo ndani ya mahaba mazito na mtoto Suzi, ambaye katika medani ya mahaba naye hakuwa mjinga. Alijua kukitingisha ipasavyo kiuno chake. Alikuwa ni mwanamke mwembamba mwenye weupe wa asili, aliyejua mapenzi ipasavyo. Alikuwa ni chuma cha leli. Kwa kifupi, ilikuwa ni mechi kali na ngumu kwa Andunje. Andunje akawahi hapo kwa pani na kumtekenya kwa ukucha wake. Kisha akawa kama anataka kumbeba kama mtoto mdogo, lakini aliishia kuzichezea nywele za kwapani, akawa anazipapasa papasa. Bado bakora ilikuwa ikichapa. Ghafla bakora ikachomoka. Kabla hajairudisha akaingiza kidole chake na kuligusa harage lile na kuanza kulichezea. Da, ndugu msikilizaji wangu, kwa nini mtoto asimwage? Mtoto alivunja dafu. Bila kuamini kama mechi ingekuwa ngumu namna hiyo, akaanza kuzichezea korodani za Andunje, huku akiipapasa papasa bakola ile chakaramu ili isimame. Mziki ukadunda, jogoo akawika. Mdomo wa tabasamu la Suzi ukaonekana. Meno yake meupe yaliyopangika vizuri katika kinywa chake yalionekana. Mambo yakaanza upya. Andunje alikuwa kalala katika chumba chake kidogo, lakini mawazo yake yalikuwa kwa mtoto Suzi, mwanafunzi wa Temeke Sekondari. Akaamua kumpigia simu. Halo Suzi, mpenzi wangu, ushalala? Yes baby, Suzi alijibu. Umelala na nani? Peke yangu Andunje wangu. Acha uongo, ni kweli? Kweli baby. Na hao wanaocheka pembeni ni wanafunzi wenzangu, siwajua nipo hosteli. Okay baby, toka nje. Ah, jamani. Okay, usitoke. Kuna kitu nataka kukuambia. Niambie sweetie. Suzi, wajua penzi lako la jana sitolisahau. Hata mimi pia. Kwani hapo sasa hivi umevaa nguo? Kwani hapo sasa hivi umevaa nguo gani? Si za kulalia sweetie. Okay. Wenzako wakilala nipigie. Kuna kitu nataka nikwambie eti. Sawa my dear. Niage basi. Mwah. Suzi akamalizia na kukata simu. Baadaye kidogo, Andunje usingizi ulikuwa ndo unakuja kwa kasi. Kabla ya kushtuliwa na mvumo wa simu yake aina ya tochi, Andunje usingizi ulikuwa ndo unakuja kwa kasi kabla ya kushtuliwa na mvumo wa simu yake aina ya Nokia tochi. Akapokea na kusoma jina lilikuwa Juma. Akapokea. Hakusevu namba ya msichana kwenye simu yake akiogopa kuonekana malaya kwa msichana wake atakayeshika simu yake. Ila alipokuwa na msichana alifuta jina la kiume na kusevu majina ya mahaba kama sakafu wa moyo, barafu wa moyo na kadhalika. Lakini alipoondoka tu alibadilisha na kusevu la kiume. Pia Andunje hakuwa ni mtu wa kuhifadhi SMS muda wote. Ukiangalia simu yake hutakuta SMS hata moja, ingawa alikuwa mtu mzuri wa kuchati. Alibonyeza kitufe cha kuruhusu kupokea simu ile ya Suzi. Sweetie, wameshalala. Niambie sasa. Suzi aliongea kwa kudeka. Na wewe je? Andunje akauliza. Bado sweetie, aliongea Suzi akimbania sauti ya Andunje. Lilikuwa ni kosa kubwa. Yaani Suzi, una sauti nzuri sana.
Kweli hata wewe Andunje wangu.
Ah, please wanimaliza. Vua hiyo chupi.
Ha, wewe umejuaje nimevaa chupi tu?
Nitaachaje kujua? Tena naiona tamu yangu iliyofumuka na hamu ni nyonye. Andu wewe, wanipandisha nyegeti. Nazishusha bebi. Please vua.
Ah, baby jamani.
Vua au nikuvue?
Nivue basi wewe.
Tayari dia. Peleka mikono yako katika matiti yako na uyabinye taratibu. Suzi kule akajikuta akimtii na kuanza kuyachezea matiti yake kwa kuyabinya taratibu, akijihisi ni mikono ya kidume Andunje ndo kinampapasa. Ah, ah, ah. Akajikuta akianza kugugumia. Minya bila kuacha. Minya taratibu bebi. Chuchu hiyo ya kunyonyea mtoto. Achia mkono mmoja upeleke Ikulu, fanya kama jana nilivyokuwa nafanya. Ghafla Suzi akaanza kuhema kwa shida. Andunje aliongea kwa sauti nzito na ya mahaba ilomteka Suzi. Mguno ulo alokuwa akiutoa Suzi ukamsababisha naye kujichukulia sheria mkononi. Je, ni nini kiliendelea? Andunje mpaka kwenye simu unatisha sana dogo. Tuonane kesho ndugu msikilizaji wangu kwa mwendelezo zaidi. Tujue harakati za Andunje zitakapoishia. Asante kwa kuwa na Ulimbo wa Simulizi. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.